Moja ya matukio yaliyojaa simanzi na huzuni ni tukio la ajali iliyoangamiza wanafamilia watatu waliokuwa wanatoka kwenye sherehe ya mahafali Kibaha mkoani Pwani. Ajali hiyo ilitokea usiku wa Novemba 26 mwaka huu maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam na kubeba uhai wa mama wa familia hiyo Imakulata Byemerwa aliyekuwa na umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake wawili Jolista Byemerwa aliyekuwa na umri wa miaka 17 aliyefanyiwa sherehe ya kuhitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Gili iliyopo Kibaha na Janet Byemerwa aliyekuwa na umri wa miaka 20 ambaye ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aliyenusurika kwenye ajali hiyo ni Albert Mrema ambaye sasa yupo katika chumba cha uangalizi maalum katika hospitali ya Mloganzila akipatiwa matibabu zaidi. Kwa mujibu wa mashuhuda, chanzo cha ajali hiyo ya kusikitisha ni gari aina ya Prado Land Cruiser walilokuwa wanasafiria kupoteza mwelekeo na kuacha njia na kuangukia kwenye bonde na kusababisha janga hilo. Familia hiyo iliyokuwa na watoto 7 inaingia kwenye majonzi hayo mazito huku akiwa na kumbukumbu ya mwaka mmoja tu kupita tangu walipompoteza baba yao Josephat Byemerwa aliyefariki Mei mwaka jana baada ya kuugua. Patrick Mpochorwa ni mjomba na aliyekuwa wa kwanza kupokea simu ya ajali hiyo, ambaye anasema kuwa siku ya tukio waliondoka nyumbani kwao Tabata Kimanga majira ya saa 4 asubuhi wakiwa watatu kwenye gari hilo kwenda kwenye mahafali ya binti yao Julita Byemerwa aliyekuwa anahitimu kidato cha 4 katika shule ya Gili Sekondari iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Nikinukuu kile alichokisema mjomba ni kuwa sherehe ya mahafali ilifanyika salama na baada ya kuisha saa 12 kamili jioni ndipo walipoanza safari ya kurejea nyumbani Dar es Salaam. Ndani ya gari wakiwa wanne baada ya kuongezeka na binti yao aliyekuwa anafanyiwa mahafali siku hiyo. Wakiwa njiani kufika maeneo ya Kibaha walipata ajali iliyosababisha binti yao aliyefanyiwa sherehe ya mahafali hayo kufariki hapo hapo, huku wengine wakipata usaidizi kutoka kwa waliokuwa karibu kuwachukua na kuwapeleka zahanati iliyo karibu na tukio hilo. Aidha, mjomba anaendelea kusema kuwa baada ya kufikishwa kituoni hapo, kwa kuwa walikuwa wamepata ajali mbaya, Albert aliruhusiwa kwenda hospitali ya Mloganzila ambako anaendelea kupatiwa matibabu. Mjomba anasema kuwa alipigiwa simu muda wa saa 1 usiku na hadi kufika eneo la tukio ilikuwa ni saa 2 usiku. Ndipo mashuhuda walimueleza waliopata ajali wamepelekwa hospitalini, na baada ya kufika hospitalini hapo alikuta misiba miwili. Anasema kwa kuwa alikuta miili miwili, alianza kutafuta kujua wengine walikuwa wapi. Nikimnukuu kile alichokisema ni kuwa ndipo nilipoanza kuitafuta ile namba ya mtu aliyenipigia simu kwa mara ya kwanza ili anieleze iwapo anajua wengine walipo, lakini muda mwingi simu yake ilionekana kutumika. Nikiwa hospitalini hapo nawaza, ghafla lilikuja gari moja iliyokuwa imebeba mwili mmoja pamoja na ndugu yetu mwingine aliyenusurika katika ajali hiyo, ambaye kwa sasa yupo katika chumba cha uangalizi katika hospitali ya Mloganzila akipatiwa matibabu. Prince Byemerwa ni mtoto mkubwa wa familia hiyo ambaye anasema kuwa siku ya Alhamis ibada ya kuaga wapendwa wao itafanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri lililopo Tabata Magengeni jijini Dar es Salaam. Timu ya Global TV imeweka kambi msibani hapo kwa ajili ya muendelezo zaidi wa kila kinachoendelea katika msiba huo. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.